Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wa baad. Kwa hakika hii ni katika nusra ambayo tunaipata sisi ni wale ambao insha Allah tunashughulikia dawa katika Uislamu katika mjitama huu. Insha Allah hawa ni wale ambao waliosilimu juzi, sasa takriban wiki moja wakiwa wao wameingia katika Uislamu, familia nzima, na alhamdulillah mimi kama imamu nikiitwa Muhammad Segwa na huyu jamaa alikuwa anaitwa Mtende, alikuwa anaitwa nani? Kalebu Mtende, na kwa sasa anaitwa Ali Mtende. Alipopenda Uislamu alhamdulillah anaitwa Ali Mtende. Na mama alikuwa anaitwa Linet Andati, na kwa sasa anaitwa Amina Andati. Kwa hivyo hawa ni wale ambao wanaingia katika Uislamu na kazi yao ndio hii kazi ya kuuza hii biashara ambayo ya second hand, wakiuza ili kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo insha Allah sisi tunasema kwamba Waislamu waangalie na macho ya rehma ili wapate mavazi ya Kiislamu na vile vile waangaliwe vilivyo katika Uislamu wao, na angalia katika hali yao hii, wananipa mtoto sasa ako madrasani, mtoto mmoja ambao wao wananipa ili apate Uislamu. Kwa hivyo insha Allah sisi tunarudisha shukurani na tunawatakia kila la kheri. Kwa hivyo insha Allah tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala awape usahali katika Uislamu. Wajazakumullah khaira aljaza.
Naam, tumefika hapa ili kuwatembelea waliosilimu juzi. Wajakaa kwa Uislamu hata wiki mbili ijaisha, ni wiki moja tu. Tulikuwa hapa mkutano hapa siku za wiki, tukasikia wakipita wakihitaji kupata kujua Uislamu, tukawafundisha maana ya Uislamu, wakaweza kukubali kuingia katika dini. Yeye akasema siwezi silimu peke yangu, niko na familia nyumbani, pia hao niwakaribishe katika Uislamu. Na hii ni neema, sisi ni dawa ambazo zenye tunaenda mtaa baada ya mtaa ili kutangaza kalima tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi ni wenye kazi yetu ni kufikisha la ilaha illallah. Ile ya kufanya mtu kuwa Muislamu ni Allah peke yake anayefanya, anaingiza watu katika dini yake. Tumefika hapa ili nyinyi ambao wenye wanatazama chaneli hii ya Daawa One Street Association waweze kujua Uislamu inatakana vijijini. Huku ni kijijini, Uislamu hakuna, wanahitaji dawa kwa wingi. Na ninyi mkiona hii pia msapoti katika kazi hii, kwa sababu tumekuja hapa, tumekaa siku 4. Last week tukifanya muhadhara tena tukarudi leo, jana juzi tumeanza jana mpaka leo, inshallah tunamalizia leo, twende kijiji kingine.
Huu ni mji wa Seranga,
Na hii ni mji wa Shiranga, inaitwa wa Shiranga, jirani na Dandora na Mwiki, ni ng'ambo tu hapo Mwiki na Njiru.
wa Shiranga, jirani na Dandora na Mwiki na Njiru
Sasa hapa inahitaji dawa Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema intansurula yansurkum, tukitoa mali yetu kusapoti hii dini, na Mwenyezi Mungu atabariki mali zetu na biashara yetu, kwa sababu hii mali hakuna mtu alizaliwa na mali, tuliyopata hapa duniani, kwa sababu wewe ukizaliwa unazaliwa hauna hujui chochote.
Yansuru.
Ukikuja hapa unapata elimu, ndio Mwenyezi Mungu anakubariki, anakupatia mali, na mali ni mtihani, ni umaskini ni mtihani kwa Allah. Ametupatia sisi, ametujalia. Kuna mwingine amempatia mali, mwingine amempatia maskini, ili ule wa mali ajue kumbe shida inakuanga hivi, asaidie ule mwenye hana uwezo, na ule mwenye hana uwezo ajue kumbe nikifanya hiki na kadha na kadha, nikiheshimu Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atanibariki hata mimi. Ndio Uislamu hiyo. Na Uislamu tumefundisha ni kunusuru, kusaidiana.
Maandamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man satara muslim satarallahu yawm kiyama. Hii ni ummatu Muhammad, tumewafikishia, wamekubali la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Inahitaji wasome, na hii umri yenye wako nao ni kama mzee ako na umri ngapi? Umri yako miaka 55 ndiye anapata kalimatu tauhid.
55.
Je, mimi na wewe tutamsapoti kivipi? Inafaa tuingie katika mfuko yetu ya ili tusapoti hawa waweze kupata elimu. Huyu ndio imamu ako amejitolea kabisa kuwasomesha waweze kupata dini. Wako na watoto wanahitaji kusoma pia, ili waweze kupata Uislamu, na Uislamu ni kusoma. Ukisilimisha mtu ukamwacha hapa, hatajua chochote, huenda atakafanya kitu ambayo si Uislamu itaki ijafundisha, lakini akipata elimu atajua namna ya kupeleka biashara yake na Uislamu ataendelesha vizuri katika maisha mwake inshallah. Tunakomea hapa kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.